Karibuni huko katika kaunti ya Bondi nchini Kenya, kuna kijana mmoja anayefahamika kwa jina la David Omondi ambaye inasemekana alimpiga mwanaume mmoja hivi ambaye inasadikiwa ama inadaiwa ni mpenzi wa mama yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo kijana aliposikia kwamba kuna njemba fulani anatoka na mama yake, akaona haiwezekani. Taarifa ikatolewa na mwenyekiti wa polisi jamii katika kaunti hiyo anaitwa Bwana Juma, ambaye anasema kwamba kijana huyo aliposikia kwamba kuna mtu anatembea na mamake mzazi, akasema haiwezekani, ngoja niende nyumbani kwake kwenda kumuuliza kwa nini unatembea na mama yangu. Sasa kabla hajapata majibu taslimu kutoka kwa ule anayedaiwa kutembea na mama, akaanza kuangusha vitasa. Kamwangushia vitasa mfululizo yule bwana, mwisho wa siku akamsababishia majeraha, watu tena wa karibu, majirani kwenda kumsaidia pale tena kumuokoa. Huyu kapelekwa polisi, huyu kapelekwa hospitali. Tukana na histori tuilete mezani dadas, na kuanza tuulizane sisi kwa pamoja na wewe mtazamaji ambaye unatazama hapa sasa hivi. Kwa upande wako wewe, upo tayari kumpokea ama kumkubali mpenzi wa mzazi wako? Haijalishi kama ni mzazi wako wa kike ama wa kiume, walikuwa katika mahusiano, wameachana. Sasa kuachana kwao, mwingine binadamu sisi, huwezi ukakaa milele daima dawamu bila kuwa na mwenza. Kapata mwenza kama ni baba na mama naye kapata mwenza. Sasa wewe mtoto, uko tayari kumpokea mpenzi wa mzazi wako?
Kwanza mwanne vitasa ni nini?
Vitasa, vitasa ngumi za kufa.
Ngumi eh? Ah, manake uliniacha kidogo hapo, kampa vitasa, kampa vitasa.
Vitasa.
Sasa vitasa vipi vya mlango?
Vitasa ngumi kuja vya kabati.
Ndio tena tunapigana.
Yaani vipi?
Mm.
Anyways, mimi hapa wazazi wangu wako separated, wametengana miaka mingi sana. Na kila mtu there was one time, point in time tulikuwa tunaishi wote nyumba moja na sasa hivi lakini wanaishi nyumba tofauti. Ila honestly speaking, mimi na nasemaga kila toka mamangu ametengana na baba yangu, sijawahi kumuona akiwa na mtu mwingine. Sijawahi. Kama alikuwa anafanya, labda alikuwa anafanya huku ambapo sisi tulikuwa hatuoni, lakini mimi sijawahi kumuona wala kumshuhudia wala kutambulishwa wala hata kunusa wala hata kusikia kwamba mamangu ana kimtu, ana kinjemba huku, ana nini nini. Na kusema ukweli, mimi siko tayari kumpokea njemba yoyote wa mamangu. Sipo tayari kabisa. Na nilishamwambia, nikamwambia mama, bwana wewe ushazeeka bwana. Mambo gani hamna mambo ya kutuletea hawa watu. Kwa hiyo kama wewe huku unataka kufanya fanya huko. Lakini huku wewe tuende tu hivi kama tulivyo. I know kwamba ni mtu kama mwanamke unakuwa na mahitaji na ni binadamu, si ndio? Lakini bwana we, nishafika finali.
Mm.
Mambo hayo yashafanya sana, ashaolewa, ashakuwa na familia, ni nini kingine unachokitafuta we mama wewe?
Mechi za uzeeni za nini?
Kwa hiyo kusema kweli mamangu mimi yani hata siku moja kusema kweli amekuwa ametuheshimu sana sana sana, na hata kama alifanya labda alifanya huku ambako sisi hatukuona. Nakwambia hata kusikia hatujawahi kusikia kwa miaka yote hiyo ambayo amekuwa ametengana na babangu. My dad on the other hand sasa, kuna vitu nasikia sikia hapa na pale, hapa na pale kwamba kuna mamako mdogo pale, kuna mamako mdogo pale, sijui nini pale.
Ndio. Ndio.
Wengine naambiwa kwamba wako labda mnalingana, unajua vitu kama hivyo. Mimi bado siko tayari, siko tayari kwa mama, siko tayari kwa baba. Na good thing ni kwamba kusema kweli wazazi wangu mimi kama ambavyo wametulea sisi, na wao wana heshima sana, hawajawahi kutuonyesha, hata babangu hajawahi kunionyesha wala sijawahi kuona, ingawaje nasikia, lakini sijawahi kuona kwamba eti huyu ndio sijui wa babako. Kwanza yani, kwanza huyo mama mdogo kwanza mimi mwenyewe namuonea huruma. Yani shughuli atakayoipata kwanza, yani shughuli atakayopata.
Kutoka kwako.
Mimi siko tayari, ni pevu.
Pevu.
Tena labda awe mtu mzima akiwa yuko kama mimi, uwi,
Hatari. Baby Vivian, karibu.
siko tayari.
Kwako wewe uko tayari?
Asante. Mi kwangu inategemea, mfano labda mama aliolewa, labda kwa bahati mbaya baba akafariki na amemwacha mama ni mwanamke mdogo ambaye bado anahitaji kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu pia kumkataza mtu asiwe kwenye mahusiano ni kumnyanyasa kijinsia, kwa sababu lazima atakuwa na yale tunasema kuna ile haja ya mwili ipo, kuna ile haja ya moyo haja ya moyo ipo.
Na kihisia.
Kwa hiyo kumzuia moja kwa moja kwamba mume ameshafariki usifanye hivi kabisa ni kumnyanyasa sana kijinsia.
Kweli.
Kwa hiyo inategemea atakuwa na mpenzi wa aina gani. Kama atakuwa na mpenzi wa hadhi yake, kwamba mama yetu pengine ni mtu mzima akawa na mtu mzima mwenzie, au pengine mama yetu labda ni binti mdogo, basi akatafuta hata kijana ambaye akija pale Mimi asinishtue roho, unajua
Wakokeane moto. Eh,
kuna ule mama ni binti mdogo, alafu anamleta boyfriend, yani unamwangalia unasema, kaka, kwa nini sikuona naye mimi huyu?
ndio. Eh. Unasema kama kwa wangu. Ah, ah.
Unaona kwa nini sikumuona naye mimi? Na hii ipo, na
Unaona unaweza kumpenda na wewe.
Naona mambo hayo, naona mambo hayo sasa.
hii ipo hata kwa upande wa wanaume utakuta pengine ni baba mtu mzima mama amefariki.
Sana.
Baada ya kwenda kuoa mwanamke wa hadhi yake kiumri na vitu vingine, aenda kuleta binti mdogo pale nyumbani, kuna vijana wake.
Ndiyo baba.